Naam, karibu tena. Tuangazie yaliyotukia katika ulingo wa siasa ambapo viongozi wa muungano wa upinzani wanataka serikali iwarudishe nchini Wakenya waliokwama nchini Urusi. Wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i, viongozi hao walionyesha wasiwasi wao kuhusu idadi inayoongezeka ya vijana waliopoteza maisha yao katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine.
Kaunti ya Nyandarua leo iliwakaribisha viongozi wa upinzani kwa ibada ya kanisa katika parokia ya kanisa Katoliki ya Good Shepherd Njabini. Viongozi hao akiwemo naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua na naibu kiongozi wa Jubilee Fred Matiang'i walizungumzia swala la vijana wanaotafuta kazi nje ya nchi ambao walijikuta katika mstari wa mbele katika vita vya Urusi na Ukraine.
Na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani, wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa. Wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari, wamepelekwa kwa vita.
Wazazi wanashinda wakilia kila wakati, mtoto hajulikani yako hapo. The next thing we hear, mwili imepatikana. For how long do you want these parents to continue suffering?
Naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i alikosoa serikali kuhusu mapungufu katika usajili wa wanafunzi wa gredi ya 10.
Ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua, unaenda kualika walimu. Sasa kama Wanjiku Muhia, yeye hawezi kuenda kualika walimu, hawezi kuandika walimu. SDA anaonekana kama ni adui ama mkunji.
Watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform, na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini?
Wakati huo huo, mbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau ameonya viongozi wa upinzani dhidi ya kumdhalilisha Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu ujao, akisema hawatafanikiwa kudharau uongozi wake.
Kuna wengine hapo tunajua tunawaitanga watermelon. Unajua sio wa cold, sio wa hot, wako tu hapo hapo ati kama kinyonga. Kwa hivyo hapo sisi tunasema hatuna competitor wa presidency.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.